St. Francis Primary School in Gatundu North, Kiambu County has been demolished to pave the way for the construction of Mang'u Technical Institute, the first technical college in the constituency. The decades-old institution, which had about 500 pupils, was brought down in an exercise led by Area MP Elijah Njoroge Kururia, marking the start of a 300 million shilling project expected to be completed by May 2026. The project aims to reduce the number of learners traveling to towns such as Thika, Nairobi and Mombasa for technical training. Kururia noted that the NGCDF has been spending over 30 million shillings annually on bursaries for students studying outside the constituency, funds that will now remain within Gatundu North.
Hapa ni Mang'u Technical College na hapa hawa ni wazazi wako hapa na watu wa Mang'u. Tumekuja kuanza kujenga college yetu ambayo itakuwa inaleta courses tofauti tofauti zenye zinafanya wananchi na wanafunzi wetu waende Thika na wengine wanaenda Nairobi. Tuseme inaanza mwezi wa Disemba kujengwa na itamalizika mwezi wa 5, na hapo ndio tutakuwa na first intake ambayo itafanyika hapa, na tumefurahia sana. Tunatoa pole zetu kwa wanafunzi ambao tumesumbua wa St. Francis Primary School. Tumewaomba waende Mang'u Primary School kwa sababu zote ziko pamoja, na tuseme asante sana kwa Archbishop Anyolo na kanisa la Catholic Archdiocese of Nairobi kwa sababu wameitikia kutupea hii shamba ndio tukue na technical college yetu. Gatundu North Constituency ndio peke yake haina college. Thika wako na college, Thika Technical. Gatundu South wako na college, sisi ndio hatuna.
Polytechnic kama hii imekuja kusaidia juu mimi tangu nizaliwe sijaisikia college imejengwa Gatundu North. Naisikia pande ya Thika, Nairobi. Sasa huku venye imekuja kusaidia watu wengi sana.
Kutakuwa na shughuli ya college huku, kuna jengwa college na vijana majenzi haswa watapata masomo na pia watapata nguvu ya kuwa kijikimu katika maisha yao.
Tikia hii shule ijengwe, tuko na furaha ya hii shule kujengwa na tupeo kazi na mheshimiwa wetu.